All over the world washikaji zangu.
East to the West.
Ukiomba msamaha tu au sikii vingine, unasikia tu pa pa.
Ausikize.
Mambo yasiwe mengi.
Unajua hii kazi wakati inatoka palikuwa pana yale maneno yale kama kuna kale ka uvuguvugu ka Young Killer na Young Dee kama waelewani hivi.
Noma sana.
Kama waelewani.
Da.
Kwa hiyo mimi wakati naisikia for the first time nilikuwa na ganzi.
Da.
Nasema sasa leo kimeumana.
Kazi ipo.
Inakuwaje tena hii ngoma imefika hapa alafu hawa jamaa wamekutana humu ndani. Nataka Nyandu, kwa sababu upo leo na ni zaidi ya mwongo mmoja umepita tangu hii kazi imetoka, ungetukumbusha kidogo situation ilivyokuwepo kati ya Young Killer na Young Dee na kwa nini ulichukua hatua ya kuwaweka pamoja kipindi hicho kama brother?
Yeah. Kwanza kwa muda huo Young Dee alikuwa tayari niko naye, yani tunashirikiana vitu vya awali.
Yeah.
Young Killer ndo alikuwa mtu ambaye sifahamiani naye. But Mona Gangster alikuwa ndio yuko na Young Killer kama msanii wake pale studio.
Ndio.
Yeah.
So Young Killer alikuwa ni mdogo wangu ambao kila nikienda studio nashinda naye, tunapiga story nini nini. So miaka ile pale ilikuwa wao na tatizo yeye na Young Dee, lakini la kimziki, sio kiuhalisia.
Yeah. Okay.
So Young Killer ni dogo fulani anaandika sana, na miaka ile ndo alikuwa na gazabu, anashinda sana studio pale.
Yeah.
Kaambia sasa mdogo wangu sikiliza, wewe una nafasi yako, lakini haya mambo yenu ya matatizo yaeke kushoto. Mimi naomba piga verse yako, Ngado anapiga verse yake, twendeni mjini.
Tuondoke.
Na ndio maana iligoma tunawaimbia mafans.
Bana. Hapo heshima ya mashabiki.
Kwa hiyo tuacheni mambo mengine yote pembeni.
Kila mtu alirekodi kwa muda wake au walirekodi wote kwa pamoja pale pale?
Mimi na Young Dee tulianza. Afu Young Killer akaja yeye akaingiza baadaye.
Bana. Ili chorus alipiga nani?
Hii ni Bele 9.
9 namba.
Huyo 9 wewe.
Yeye amkumweka kwenye credit za collab.
Kwa sababu hata yeye kipindi anaingiza hiyo chorus Bele pia alikuwa ni msanii ambaye yupo kwa Mona Gangster. Kwa hiyo ndio maana unaona hiyo cycle ikawa nyepesi sana kuunga hilo goma.
Sure.
Yeah.
Bana, noma sana. Huko unasema kwamba masela wa kwangu mademu wa Platinum.
Mimi ndo Nyandu mwana Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio. Hadi leo ndo bado wewe unaona masela wako mademu tumwache Platinum.
Yeah.
Wewe hutaki.
Simona. Simwezi mwanangu Simba.
Ushampa dunia yake ya mademu.
Simba nishampa dunia yake.
Wewe bora ubaki na masela tu.
Kabisa mwanangu. Unajua mimi kwanza upande wangu kiimani mademu hawaendi makaburini.
Da.
Kwa hiyo mimi lazima ninyanyue bendera ya Masela kwa sababu ndo nitaenda nao hadi mwisho.
Nimependa hiyo.
Yeah man.
Kwamba lazima yani mpaka siku unaenda unazikwa
Da.
Wao ndo watakaonisindikiza.
masela hapo.
Kwa hiyo lazima Masela waanze afu mademu ndo wafuate.
Kwa sababu mademu wataishia kulia home tu.
Basi.
Afu masela wanajua tumempeleka wapi mwanetu save.
Hadi majani miti wanavunja wao.
Si ndio? Da, noma sana.
Yeah man.
Nimependa hiyo.
Hivi Nyandu, hii unaweza ukaijibu wewe, unaweza kaijibu ghafla, lakini nataka kwako.
Yeah.
Inaonekana kama kidunia ukiangalia sasa hivi album nyingi sana za watu wa rap zinazotoka, ukiachana na wale Mughals ambao wana zaidi ya miaka 15 20 nyuma, mtu kama Kanye West sijui wakina Jay-Z, ukiwatoa wakina Eminem, hao ambao wameanza kwenye 2015 12 kuja huku juu wameanguka sana sokoni, na hata pia kizazi cha sasa cha rap ni kama hakina watu.
Yeah. Jay-Z labda, Eminem. Yeah.
Yaani ukitazama mastaa duniani ni hawapo kabisa wa rap, zaidi wamebaki watu wa underground wengi ndio wanaonekana wanapambania hilo kombe. Unadhani kwa nini mainstream ya dunia inapoteza ushawishi, rap inapoteza ushawishi?
Mimi naona kwanza utandawazi. Unajua sasa hivi sio kama zamani kwamba Wu-Tang wakitoa album wewe huwezi kusikiliza albamu yao hadi uipate kutoka kwao au kwa msambazaji wao. Si unanielewa?
Yeah.
Siku hizi imekuwa tofauti kwamba inaweza ikatoka album leo na ikavuja dunia nzima na aliyeitoa album asifaidike na kile, kwamba anaweza kufaidika nchini kwao tu kwa sababu kuna security pale. Mataifa mengine kama huku au kina 50 kina nani tunawasikiliza sasa, hata kama wanajua kama ngoma zao huku sasa, hata kama wanalipwa.
Mirabaa kwa maana.
Yes. Sasa point yangu ni nini? Point yangu kwamba mziki sasa hivi jinsi ulivyokuwa unamfikia mtu kwa haraka sana. Kwa hiyo mtu ana nafasi yake ya kuchagua. Ndio maana kuna mastaa bongo hapa sasa hivi madogo wanaiti TikTok tu.
Yeah. Yeah.
Hawana habari yani hao mwanangu wewe mwenyewe unaweza utakuja hata kukutana nao. Lakini magoma yao yana bengi muda wote. Wewe unajua ukimwambia kwamba wewe inabidi ujitahidi uwe kama Nyandu, kwanza hakuelewi unaongea nini.
Anaona mchanganya tu.
Umeelewa mwanangu?
Sure.
Sababu 12,000 unajua kasha rekodi na goma lishaenda hewani.
Da.
10,000 kwa shilingi 12,000.
Kamaliza.
Basi producer mwanae anampenda mwanae Rekodi. Ninja wewe tia umeme twende mjini. Umeelewa sijui?
Si ndio?
Kwa hiyo yani mimi nachoamini mimi mwanangu, kila mtu kaandikiwa kwa nafasi yake. Ili mziki uweze kulipa lazima tuwe na wasimamizi ambao wako serious mbele yetu.
Kwa hiyo sasa kuna jamani, umeona Japani sasa hivi wameondoa masuala ya streams, wamerudi huko na kusema wewe, wamerudi nyuma kidogo. Wao sasa hivi wana deal na kuuza zile hard copy. Wanasema streams inaua soko lao.
Ndio hicho nachoongea mimi.
Ndo kitu ambacho wewe unaamini.
Mimi naamini hivyo. Kwa sababu mimi ungeniambia tubaki kwamba albamu yangu lazima uipate ofisini kwangu, mimi hela yangu ingenifikia kwa wakati, hata kama ningechelewa kuuza kopi 10,000,
Kwa wakati unaiona.
Lakini zingeisha.
lakini zile 10,000 zikiisha hela yake ninayo mimi. Umeelewa? Leo hii mimi na post na album, ndio maana hata albamu yangu Elimu ya Mtaa mimi nimechelewa kutoa kwa sababu ya engo kama hizo. Sisi tuna shida zetu nyingi mtaani, takiwa mziki utulipe.
Si ndio?
Sasa siwezi kurelease tu magoma watu wasikilize ghetto.
Kweli. Kweli.
Yeah man.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka nikuambie hapa kwa sababu it's been a while, unasema unatoa album, unatoa album utoi, unatoa unatoa utoi. Kwa hadi sasa hivi umefikia mwafaka kwamba lini sasa unaitoa?
Mimi nitakuja na taarifa mpya kwa mashabiki zangu kutokana na watu wangu ambao niko nao sasa hizi, tunakaa chini kuzungumzia hilo. Mimi albamu yangu nimerekodi nchi tofauti tofauti, nimerekodi vitu vyangu tofauti. Kwa hiyo nikiangalia kilichowekezwa pale afu nikija kukiface nachoenda kukiface naona kama sinema. Kwa hiyo kuna namna naitafuta, ikiwezekana ni hata na release tu goma moja moja na video lake, audio, maisha yanaendelea.
Si ndio? Si ndio?
Yeah man.
Hivyo hivyo kininja.
Niwe mkweli.
Bana, biashara ya t-shirt unafanya, biashara ya pullover kama hivyo, kofia za 26 zinauzika sana.
Yeah. Yeah.
Lakini ukipita mtaani, bajaji, bodaboda, mabasi, magari makubwa, malori nini, yana hizo brand za 26.
Yeah. Yes.
Biashara gani ya haya magari ambayo wewe hujaitamani hata kuifanya, au kuna ambazo zipo za kwako? Kwa sababu watu ndio hivyo. Unajua kuna mtu anapanda bajaji kwa sababu ya 26.
Ya kabisa.
Nasubiria bajaji ya 26 ile nipande.
Yule mwanetu yule.
Wewe hujawaza kuja na mabajaji yako manini?
Sasa mimi niwaambie tu mashabiki, chochote wanachokiona cha 26 wao wasupport tu, kwa sababu hata kama sio cha kwangu, yule mwakilishi kawaajiri vijana pale, anatakiwa waishi, familia zicheke. Kwa hiyo tuendelee kuzisupport namba. Wewe unapoikuta 26 kokote isupport, hata kama sio ya Nyandu.
Bana.
Yeah man.
Yaani inabidi 26 iende tu.
Inabidi litembee tu.
Si ndio watu wa enjoy tu.
Hadi Yesu anarudi.
Bana.
Yeah man.
Natamani kupata ile feeling ya kutoka kwenye Dogo Hamidu kumleta Nyandu hapo kati, kwa sababu uli stop music nini afu baadaye ukaja kurudi na Nyandu.
Yeah.
Nataka ile sasa feedback ya watu wanavyoanza kupokea kama ndo kijana mpya kwamba sasa hivi sio Dogo Hamidu kumbe ndo Nyandu.
Yeah. Yeah.
Ai, hiyo unajua kuna hiyo feeling ya kubadilisha jina watu wakuelewe.
Yeah. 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 Yeah.
Of course, yes. Yeah.
Kwa sababu Nyandu limekuja, nikikutana na vijana wengi nikiwaambia Dogo Hamidu nani?
Hawajui kama ndo Nyandu.
Nyandu. Yani Nyandu amekuwa mkubwa sana.
Vijana wengi sasa hivi hawamjui Hamidu.
Anakushangaa Dogo Hamidu ndo nani? Ila ukimwambia Nyandu ndo anakuelewa.
Yeah.
Uliwezaje? Na mwanzoni ilikuwa rahisi kiasi gani wewe?
Kwanza nimshukuru Mungu, mimi Nyandu nilianza kuitwa mtaani kabla ya kulitumia kwenye mziki. Kwa hiyo kipindi naitwa Dogo Hamidu kwenye music mtaani, mimi washikaji wananiita Nyandu kama kawaida, shule naitwa Nyandu kama AK yangu.
Ndio.
Hadi kwenye football naitwa Nyandu.
Nyandulile.
Yes, kwa hiyo kilichokuja kutokea kipindi sasa na stop kwenye ile Dogo Hamidu nilikaa miaka 4 bila kufanya mziki.
Bana.
Kwa hiyo kipindi nakuja kujiswitch nikaona mimi nakuja na jina langu la mtaa ili liwe jepesi. Yeah.
Ili nilete mjini ili.
Kwa hiyo mimi nilitumia jina ambalo mtaani watu wote wanalijua.
Si ndio?
Alijawa jina jipya.
Unaonekana wewe unajua street hardcore fulani hivi. Yaani mitaa unaishi nayo. Yaani wewe ndio vitu vyako.
Yeah.
Neno bitozi limekuwa linachukuliwa tofauti sana kuliko hata vile inavyoelezwa.
Yeah.
Yaani sasa hivi ukimwambia mtu wewe tozi anakushangaa, nani tozi wewe dogo vipi, anakushangaa. Lakini Nyandu lifestyle yako na the way ambavyo neno tozi linachukuliwa ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Uliwezaje kutumia Nyandu Tozi? Yaani ukakubali hiyo? Kwa sababu juzi kati nimekuta pia ulicomment kwenye video moja ya Rapper Tozi.
Yes.
Alikuwa anachana sana, akamwambia bana kunaga tozi mieusho. Ni kwamba bado unapendeza na neno tozi, Nyandu Tozi.
Yeah.
Lakini matozi wanaonekana watu fulani hivi wagaigai sana.
Sasa sisi mi yangu ni Tozi Boshen. Tozi yangu imetoka kwenye BOB. BOB ni Boshen of Bitozi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni Tozi Boshen.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Na mimi na act. Naweza kuta nimekula zangu suti nini nikausha mikali, lakini 26 yuko pale pale hajatoka.
Hapo unawaektia tu lakini pale pale unasema.
Kwa hiyo ndo maana ya abortion of Bitoz, BOB the click. So mi tozi yangu ni abortion.
Kwa maana Tozi fulani hivi ni
Ndio.
Lakini abortion, umeelewa?
mwigizaji tu.
Kama unaenda kama Tozi lakini usije ovyo.
Yaani mimi nikija kwenu nyinyi watu wachache, mimi naenda vile vile mnavyotaka nyinyi.
Ndio.
Kienda upande wangu wa mashehe naenda vile vile.
Bana.
Kija kwa masela yangu naishi nao vile vile, maisha yanaendelea.
Si ndio?
Yeah, hatupishani.
Bana.
Hiyo ndo motion.
Yeah.
Na katika hiyo miaka 4 uliokaa kimya, ulikuwa South Africa.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa South Africa.
Yeah, yeah.
South Africa kule ni kitu gani kilimtengeneza, kilimjenga Nyandu mpya? Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu wakati unatoka South Africa mimi ndo nilianza kuwasikia East 26, nikaanza kusikia hapo ndo nikaanza, Nyandu anazungumza vitu gani huyu?
Yes. Yes, yes.
Yaani nikaanza kuvisikia kutokea hapo. Life ya Nyandu Tozi ndani ya South Africa ilikuwaje kipindi hicho?
Unajua mimi niliondoka huku baada ya kuwa nimetembea karibia Tanzania nzima na mtu alikuwa ananisimamia nikiwa kama Dogo Hamidu, na matokeo yake sikulipwa hata shilingi 100.
Ndio. Bana.
Ambaye ni Dudubaya.
Umenielewa? Na sasa unajua mimi nilikuwa sitaki twende huko kwa sababu kuna namna mimi brother nilishamalizana naye for the love.
Okay, sawa.
Oh, sure, sure.
Yani niko naye peace kabisa, hatuna shida yoyote.
Sure.
But sipendagi kuiongelea kwa sababu naonaga kama natonesha kidonda. Yani ndio maana nimeheshimu sana kuongelea hii situation.
Kilichopita. Sure.
Sasa brother yangu ambaye alikuwa anaishi kule, baada ya kuona nimepitia ile hard time afu sieleweki, akanambia njoo tulize stress hiyo. So nilikuwa pale kwenye kujipanga kuondoka, ili kwamba tayari nishakuwa mtu maarufu, naonekana sieleweki, sometimes sina pa kukaa permanent. Unajua zile siwezi kushare na wenzangu wanapotakiwa tuchangie kitu labda kwenye misosi.
Yeah.
Sisi watu wa Kiswahili lazima uunge. Ndio maana goma letu linaitwa Done.
Ndio.
Done, sure.
Yani mtaani kama huwezi kuchangia chakula basi osha hata vyombo.
Ndio.
Yani haiwezekani wewe umekaa tu.
Ndio.
So nilivyoenda kule mimi nilienda kujifunza maisha ni nini. That's why nilivyorudi nikarudi serious tena kwenye game.
Ulifanikiwa kukutana na wabongo ambao wameshawahi kwenda jela South Africa wakatoka? Kuna zile stories kwamba ukienda bwana jela South Africa ni noma sana mwanangu, kuna da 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 da. Ulicho experience kule kwa watu kule sasa ndio ulikuwa nakitaka. Uliona nini kwa wanao, mabrother, mpaka unarudi home sasa ukaanza kurudi na hizo brands za t-shirt na nini, kama ulikuja mtu mpya, yani kama ulizaliwa upya yani.
Ndio maana nikasema yani nikielezea story ya kwa nini niliondoka Bongo baada ya kudhulumiwa albamu yangu nikiwa kama Dogo Hamidu, nikielezea kule nitarudisha yale machungu. Mimi emotion zangu zipo karibu sana blood. Kwa hiyo ndio maana sitaki tuliongelee hilo, niwie radhi shehe wangu.
Nishakuelewa. Nishakuelewa ndugu yangu. Basi kama ni hivyo, kama basi
Yeah man, yeah man. Naweza tukaanza kulia hapa mkatafuta
kwa kweli
hicho kitu mimi huwaga kinaniuma sana, siwezaki kukizoea. Umenielewa blood? Kwa sababu mimi Tanzania sijaenda Sumbawanga tu, lakini nishaenda huko kote unakojua wewe, mikoa na wilaya zake.
mpaka leo.
Umeelewa blood? Alafu unarudi hata shilingi 10 una. So situation fulani ya kibullshit sana.
Si ndivyo? Bana, by the way tuko na Yas, mtandao nambari 1 wa viwango nchini Tanzania sasa hivi. Mshikaji wangu, kama unanisikiliza na haumiliki line ya Yas, nikwambie kuna vingi unavikosa, kwa sababu ukipita pale YouTube uangalie chupa la Donei likiwa lina staki staki, huwezi kuona logo za mtaa vizuri na 26 vizuri. So.